Ndio mwanamichezo, huku Uswahilini kwetu sisi kauli yetu mbiu ni moja tu kwamba maisha yetu sisi ni kivyetu vyetu tu. Mimi naitwa Latifa Anafi, niite shabiki machachari. Pengine siku yako kutokea ulimwenguni kote, niko na Albert Mringo anahakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli. Mpenja TV tunazungumza michezo na leo nazungumza michezo nikiwa maeneo ya Vingunguti. Niko na Zai Kijiwe Nongwa, nadhani utakuwa unamfahamu sana udada. Ni moja ya dada ambao sauti zake zinafanyiwa sana challenge huko TikTok pamoja na Instagram. Kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikwambie habari nzuri za K4S Security, ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Johnson Traders wanauza vifaa bora sana vya ujenzi kama vile nondo, wanapatikana Buguruni. Namna ya kuvipata, fika pale Buguruni Chama utapata vifaa bora. Unaweza pia kuwekeza pesa kidogo kidogo, unapotimiza unachukua mzigo wako unaenda kuanza ujenzi. Johnson Traders hawana mbambamba bana. Nizungumze na Zai Kijiwe Nongwa bana, anajiangalia kama amependeza au hajapendeza. Sawa, Zai, tuambie maisha ya Vingunguti kwanza, kitu ambacho watu hawakifahamu kuhusiana na maisha ya Vingunguti yapoje?
Yako shwari, mazuri, tuna enjoy vituko, furaha, huzuni, yote yuko Vingunguti. Kwa hiyo vituko vya kupigwa, kupigana, urevi, asubuhi, mchana, usiku, yani kila aina tukio unalijua wewe ambalo binadamu anatakiwa alicheke, afurahi, enjoy siku ya siku ya siku akiwa amekathirika, vipo Vingunguti.
Vituko ni vipi? Yaani kama ukija umenuna Vingunguti utaondoka unatabasamu.
Lazima ucheke. Kwanza tuna burudani, sio wenyewe watu wa huku. Kuna muda tunapata kazi, mtu kagombana na mkewe, unataka kumfurahisha, unafurahisha, unapata pesenti yako, unarudi nyumbani kwako wewe.
Yaani mtu amegombana na mke wake, unapata kazi ya kumfurahisha.
Anakuita. Anakuita Kijiwe Nongwa, naomba uje kuongea mawili matatu, penzi lirudi. Kwa mimi nakwenda kama mgeni pale, nimealikwa, kumbe nimefanywa surprise. Yule bibi pale anaona mgeni kaja, Kijiwe Nongwa anacheka, vita anaongea mawili matatu ya Kiswahilini kwetu. Unashangaa kicheko, anagongea na manzi wake. Manzi ameisha, mimi naondoka zangu nyumbani kwangu, kilango changu, shapata pasenti yangu, narudi nyumbani kimya. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana kuenjoy. Kwenye harusi ukitaka wachezaji huku tupo. Ukitaka kufundwa, mimi kama mimi Kijiwe Nongwa na makungu wangu wazee wenye miumri yao kwenye ndoa. Mwanzo akamwita kungu afu kaachika. Mimi nao makungu wenye vyeo. Ina maana waume mpaka leo mpaka wengine wamekufa. Wapo wameachwa wajane. Mimi ukungu wangu na sifu kwa sababu ni wajane. Wapo wajane, wapo waliokuwa na ndoa zao, ndio hivyo.
Sawa. Hivi Zai, ukipata nafasi sasa hivi ya kuambiwa uhame Vingunguti afu uchague eneo la tofauti na Vingunguti kwenda kuishi, utachagua wapi?
Umesikia wapi? Umeona wapi kuhama mji huu? Kwa kweli siwezi kuhama. Labda itokee labda nyumba imekwenda na maji au kumetokea matatizo mazito ambayo yatanifanya mimi binadamu nishindwe kuishi. Na kwa sababu mimi ni mkazi wa Vingunguti, nitaelekea Chanika kwa wataalamu wenzangu. Kwa sababu Chanika kama Vingunguti tu. Si unaijua shoga yangu. Kwa kama nitapata nafasi ya kutoka nitaelekea tena kule Uswahilini, Chanika. Kwenda mbele kwa Mbondole, Mbondole kokote Sakasaka, Chanika mwisho kote huko. Ndio nitapoelekea kuishi. Kuelekea juu siwezi.
Kuelekea huko kwingine uwezi.
Siwe, yani mimi Mwenyezi Mungu aniomba kitu kimoja, maisha upole, kama nimemwagiwa maji ya moto mnyonge siyawezi. Na kaa kwenye nyumba kazi ndiko ambao kila kutwa mmeshika mashavu mmetoka kwenye TV kukoga koga ndani siwezi kwa kweli.
Kwa hiyo maisha yale ya vurugu vurugu ndio ambayo Zai unayataka.
Napenda mji uchangamke, mji uwe una haba ya ugomvi. So unaishi mji umepooza. Kupigana watu kwa mwaka mara mbili mara moja hapana.
Sawa. Tuambie, watu wanamwangalia Zai kupitia TikTok, wanasikiliza sauti zake, wanafanya challenge, lakini pia Instagram. Zai huyu ni mtu wa namna gani ukiacha hivyo vingine vyote ambavyo umetaja?
Zai ni mtu mmoja mpore, mtulivu, mwenye imani, mwenye upendo. Toka mbali na maisha, lakini ni mtu mmoja mzuri sana, mstaarabu kama hujanichafuta. Lakini ukitaka kujua ugomvi wangu unitafute ugomvi, kwa sababu hakuna binadamu ambaye kurupa anakuwa kama mwendawazimu, anagombana na watu ovyo, si mpaka umchokoze. Lakini mimi ni mstaarabu. Tena mimi ukinikuta kwenye malavu yangu utasema sio huyu Zai. Ni mnyenyekevu na sauti nyingine, sio hii yenye besi.
Hebu tuigizie.
Na sauti nyingine hapa kwa sababu kifua kidogo nimetoka kubwa na mtu sasa hivi, ni mtu marasta kana katupa hela. Kwa sauti kidogo imekuwa kwa na sauti yangu mwenyewe, yani ile ya kimaba fulani, yani maba fulani hivi, yani baby, yani nilipokata sasa Kijiwe Nongwa au. Na hapo mwanamume kama hajanicharukia. Lakini akaita ndazimu sina sauti ya ugomvi.
Sawa, Zai tuambie, nadhani utakuwa unafahamu. Kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam. Sasa hivi wanafuatilia sana mpira. Timu ipi ambayo unaifuatilia sana wewe?
Mimi timu yangu ni Yanga, dam dam. Wazee wa
Kutetema.
kama kawaida.
Yupi ambaye mchezaji yupi pale Young Africans anakufurahisha sana?
Mayele mtu kazi. Nampenda sana yule kaka. Kwa kweli yuko vizuri. Yaani Mayele na huyu nani huyu? Feitoto, yani hao mimi kidogo na sana, tena sana.
Wewe na Fei pia unamjua?
Yaani Feitoto mimi namjua kitambo. Kabla hata ya mpira.
Ulikuwa unamjulia wapi?
Si kubwa sana mimi na yule bwana Feitoto. Namjua toka kipindi hicho tunasoma Mwanalbango.
Feisal Salum huyu huyu ambaye anacheza Young Africans.
Ananijua vizuri, kusema Kijiwe Nongwa atakwambia.
We.
Kwa hiyo unajua sisi tunawajua watu wengi wametoka Uswahilini. Sema kwenye mipira ndio hivyo watu. Unajua mtu mwenye kipaji chake. Lakini yule anatujua Uswahilini wenzie vizuri vizuri vile vile wele.
Sawa, tuambie pia Simba unaifuatilia angalau kwa uchache.
Simba naifuatilia sana na timu ambayo na mimi vivyo naikubali na naipenda vile vile, kwa sababu mimi napenda timu lakini sio mbaguzi na timu. Ina maana kote kote napenda kusikiliza huku napenda kwa sababu ni changamoto, sisi ni watani au sio?
Sawa, Zai tuambie kuna moja ya clip ambayo uliwahi kuzungumza ukasema kwamba inapofika swala la siku ya Simba na Yanga wanaume wanaaga kwenda kuangalia mechi alafu wanarudi na lipstick nyekundu kwenye vichwa. Ile ilikutokea wewe au ilitokea kwa nani?
Imemtokea jirani yangu, imetokea mimi, imetokea hapa mke wa mjumbe wetu. Yaani wanaume wa huku kishasikia leo kuna mechi, jue vilio. Hawarudi mama. Mechi na saa 12 ondoka saa 10. Kurudi kwao saa 5 saa 6. Mwanamume kaondoka hapa na harufu ya machungwa, na maana perfume hawapakagi wanaume wa huku. Ghafla anakuja na harihudi, utakubali shoga yangu?
Si alienda kuangalia mechi.
Mechi ndo mpaka ni perfume.
Ikiisha si wanaangalia na uchambuzi.
Ndo miperfume nukunuku ndugu yangu. Kaja na midomo migongoni, wanaume kwa choko, wanajua na mademu wao kwa chokozi. Mtu akishajua mume wa mtu anataka kumtia kialama tu mradi kuja kutokea vurugu ndani mpigane helo yake ivae kwatu. Ndio hivyo basi. Kwa hiyo kuna kwa kweli sisi kifikia kipindi cha mechi kila mtu anamshika mzee wake paa banda la video. Maana kusina kwenye banda la video. Ukimwachia ndugu yangu aende kwenye mechi aende kwenye nini? Kona mkono kwa pana mzee wako, mnalipa 500 yenu banda la video, mnakalia benchi, mnaangalia.
Mnaangalia.
Uko lazi usinzie namna hii na mtoto wako, lakini uko na mzee wako mpaka mechi inaisha.
Mechi ikiisha mnaondoka nyumbani.
Mnarudi nyumbani kuliko kumruhusu mwanamume aende kaangalie mpira, mwisho wa siku anarudi hapa saa 5 saa 6, anachokiongea kieleweki, mtu anuka perfume ya kike, ukimuuliza kama kwenye mpira kwa wanawake tunaangalia, jambo hilo haliwezekani. Kwa tunaenda nao mguu kwa mguu.
Hata hii mechi ya mwisho ambayo wamecheza Yanga na Simba pia ulienda naye.
Yani hiyo sio, yani lazima tuende nao. Yani mabanda video wenyewe wanatujua. Wakina mama tuna mitenge yetu chini na mijezi juu.
No.
Ndio maana yake unakaa na manzi wako, hata kama manzi wako Yanga wewe Simba, mtakutana huko kwenye banda video, lakini hatuwapi tena ruksa ya kuondoka hivyo. Kwa sababu wanaume wako wana sifa. Kuna mtu hapa juzi aliondoka eti mechi karudi kesho. Yaani niambie mechi ile icheza mpaka kesho. Karudi asubuhi kapauka pi. Kijezi chote kimeloa na ni jasho. Tumuulize kata kukimbizana na Mayele au na nani. Kwa hiyo tunatotaki.
Sawa, tukio lipi ambalo ukiachana na hilo la kurudi na lipstick nyekundu kichwani ambalo ilifanywa kwa kisingizio cha kwenda kuangalia mechi hizi za Simba na Yanga?
Kisingizio.
Kipi yani tukio lipi ambalo unalikumbuka kwamba ili nalo lilinikera, pengine baba watoto aliniaga enda kuangalia mechi ya Simba na Yanga alafu akafanya vitu vya ajabu?
Tukio mimi mwenyewe mzazi mwenzangu aliniambia, bwana, mimi mke wangu natoka na marafiki zangu naenda kuangalia hiyo hiyo Tabata. Lakini yule bwana alikuja kumwona mimi saa 6 mchana.
Kuanzia jana.
Tena kalewa bwili. Namuuliza alikuwa hapa hadithi habari za mechi. Ndio ujue wanaume huko wajanja, yani wanaume huko wanajanja. Anza kudanganya na safiri. Kumbe uko nyumba ya 10. Akiona leo ndo anarudi na Buguruni pale sokoni akusanya minyanya yake, mitikiti, kwa sababu ile mitunda pale hata vijijini sipo, inatokea vijijini. Kwa kuletea mitikiti, mifungo ya nyanya, mibamia, anaibeba na boda boda yake, kashalipa buku pale.
Anajua unatoka mkoani.
Sio 2000 akijaba mke wangu umetoka kijijini unakubali, unapokea mivitu unakula. Kwa hiyo mwenzako kaenda Buguruni, tunasema kama wajinga. Kumbe sisi tuna akili vile vile. Kwa sababu shule usomao na sisi ndo tulikuwa tunapanga madawati.
Kwa hiyo ukishamwona vile mume wako naye unatafuta safari siku ya pili. Na mimi ndo ninaposafiri tena.
Na wewe unasema unaenda kuangalia mechi?
Ninapokwenda kwenye ngoma Chanika ninacheza ngomani vizuri. Na mimi kesho napitia Buguruni.
Na unabeba matunda.
Fungu langu la nyanya la nani la miembe hili. Maana vijijini kuna miembe. Naleta na mie hivyo. Na wapo wanakutana vivi Buguruni, mtu anakutana na mama na mifungo ya mimboga, wanapouliza hapa ndo kijijini, ambaye ai mboga zimeibiwa ni mwanule Buguruni. Kwa hiyo ndio hivyo ni maisha yako na furaha yani.
Sawa. Tuambie, wewe umesema ni Young Africans, ni shabiki wa Yanga. Watoto wako pia ni mashabiki wa Young Africans kwa upande wa pili?
Mwanangu mie Mungu alivyokuwa ni wote Simba. Kasoro huyo alolala hapa. Malaika ndo Yanga. Kanifuata mimi mama yake. Kwa sababu hana kauli ya kutenganisha kwa sababu yeye na mimi nimempa mwenyewe Yanga mwenzangu.
Na ulipogundua kama ni mashabiki wa Simba ulifanyaje?
Si wanuli jezi. Wale wananunuliwa na baba yao walopambisha nani. Sasa wao Simba nanunuaje, natoa pesa yangu nanunulia ya timu nyingine vipi? Kuna mmoja mimi mwanangu na mmoja anaipenda mpaka siku ilifungwa alilia, kuna siku Simba ilifungwa hakula chakula.
Analia.
Yaani anaipenda sana Simba.
Ndio.
Kwa ngamba sababu unaipenda Simba, utaendelea kuvaa kijezi hicho kama ngozi kitakupaukia baki kitakuacha rangi nyeupe. Kwa ndio hivyo, lakini sababu babake anapenda hivyo anamnunulia.
Unafuatilia sasa hivi msimamo, Yanga ndo Simba anaongoza ligi, lakini pia Azam. Yanga pia ana mchezo mwingine ambao kama akishinda atarudi katika nafasi yake. Unafurahia kiasi gani kuona Young Africans inaongoza ligi?
Mimi nafurahi sana tena sana tena kwa sababu mchezo ni mashindani na anaposhinda ndo mshindi huyo. Kwa hiyo mimi nafurahi, naona raha sana.
We.
Pamoja naomba naye Yanga nini?
Ashindi.
Ashinde tuongoze.
Ala.
Siwezi kuichukia kwa sababu eti timu yangu iko hivi mimi nichukie, sio kweli. Kwenye nini lazima kuna kushinda na kushindwa. Yote na matokeo. Kwa mimi naona sawa tu.
Sawa, tumalize na ile style ya umesema wazee wa Yanga wana style ya kutetema. Waonyeshe watazamaji wa Mpenja TV kama kweli unaweza kutetema Zai Kijiwe Nongwa.
Tunafanyaga hivi namna hii. Na sisi tuna nyimbo zetu.
Ya kibabe.
Yaani sasa hata unakuta tumeenda baa jimbo linakolea afu naambia jamani singeli inapiga watu wateteme kama mayele. Ndio namna iko hapo, watakaopigana vichwa watapigana, watakaosukuma na chini kwenye vumbi hivyo hivyo. Maana zile staili mtu ushalewa, mtu achukua kona anavuta kama nati. Kama limekufika la shavu, kama mtu akupiga bichwa la kichwa. Kwa hiyo mayele kipande cha ulevi kidogo tunatesekaga sana.
Kwa hiyo kutetema basi.
Yaani kwenye ile kufanya hivi mtu afanya hivi, mlevi katoka alikotoka kule na kumbana kati inakuwa mtihani. Sipangamiza katona hata manundu.
Kuna siku ulishawahi kuumia kwa ajili ya style ya mayele kutetema?
Naona watu adondoka hata jana mtu kapigwa kichwa kaanguka chini. Katoka alikotoka mzee ndo kavuta kichwa ile sasa afanye kana uso.
We.
Gomvi ilitokea pale ile singeli kafia pale pale na mziki ukaisha pale pale. Sababu sisi mara nyingi sana kutetema mpaka kuwe na show za singeli. Kwa ndo mtu anaimba afu bila mama tunatetema sasa kama mayele. Ndio baki bahati kidogo. Watu kama 40. Wote mteteme vichwa visogee mbele. Wa mbele wako mjui hata mpigane vichwa.
Lakini pia sasa tumalize na wewe tu. Tuteteme afu mimi nifunge. Tuteteme.
Si ndio hivi? Nimesuka ndo vinyewe vinauma tayari. Ndio kwa unatetema wavuta kama mwenyewe. Mwingine anafanya namna hii shingo kama vile kama unafua lile kubwa kala njiwa, yaani unaona kila mtu anavotetema vyake.
Yanga hiyo. Yanga hiyo.
Yanga wenyewe tunavotetema kama mayele hadi watoto wetu.
Sawa.
Kitoto kikifanya namna afu kinavuta namna hii.
Umetisha sana. Neno moja basi kwa mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama kupitia Mpenja TV.
Neno moja kwamba tuipende Yanga yetu, tuisamini jamani, maana kuna watu wengine wanajifanya kama wanavaa jezi za Yanga wanajikuta wanaichukia, kumbe Simba.
Kumbe wanafiki.
Achana na kijezi atakutuharibia timu yetu. Kwa hiyo washindwe na waregee. Yanga itasimama kama Yanga milele, mayele kama ya mayele, kama ile nyimbo yetu mimi naipenda sana yule yule.
Yule yule ndio huyo huyo.
Yaani naikubali sana, ndo huyo huyo basi ile ikipigaga milo yangu inafanya pa.
We, yaani kama unafika unaacha.
Yaani ninasisimka mimi kama nyumba yetu tunavyoiona hapa ikipigaga sie tunatoka hapa uwanjani mama haifai.
Ndio huyo huyo.
Ndio hiyo mama ikifungua Simba na wanatoka uwanjani, maana tuna uwanja sisi mkubwa kucheza. Ikitoka Simba inaingia uwanjani hapo kuna jaa Simba hapo haifai, sisi tunakaa kama hivi.
Amjibani bani.
Kwa hiyo tuna enjoy. Tunaleta vyakula bora viungo kitu tucheze.
Yaani kuna vyakula viungue.
Bora viungo kisi tucheze tuteteme.
We. Sawa, nimekuelewa.
Bana mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Zai Kijiwe Nongwa amezungumza mengi maisha ya Vingunguti yakoje, lakini pia siku akipata nafasi ya kuhama aendi kokote, yeye anaenda Chanika bana kama alivyosema. Lakini pia leo ametoa siri kwamba Zai Kijiwe Nongwa yule ambaye mnamtazama kupitia TikTok, kupitia Instagram, ni shabiki wa Young Africans na anavutiwa sana na Fiston Kalala Mayele. Mimi naitwa Latifa Nafi, nilikuwa na Albert Mpenja TV, tunazungumza michezo. Usisahau kutembelea maduka ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia jezi original, bila kusahau Fabulous Perfume wanapatikana pale Sinza kwa ajili ya manukato mazuri, nao pia Merere Sportswear. Mpenja TV tunazungumza michezo mpaka wakati mwingine.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.